Owiti. Mahakama Kuu imefutilia mbali ombi la chama cha mawakili nchini LSK kutaka kusitisha utekelezwaji wa baadhi ya sehemu ya sheria ya fedha mwaka 2023-2024. LSK inapinga hatua ya serikali kupitia sheria hiyo kuwakata matozo ya lazima Wakenya ambao wameajiriwa kwa minajili ya kufadhili ujenzi wa mradi wa nyumba za bei nafuu. Seneta wa Busia Okiya Omtatah naye pia amewakilisha kesi kupinga hatua ya uhalali wa sheria hiyo, akidai kuwa majaji watatu ambao wanaosikiza kesi hii wakiongozwa na Jaji David Majanja wanapendelea upande wa serikali. Mwanahabari Willy Lusige amelivalia njuga na taarifa ifuatayo.
Utata kuhusu uhalali wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 mwaka 2024 bado unashuhudiwa baada ya jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu ya Milimani kutupilia mbali ombi la chama cha mawakili nchini Kenya LSK kuitaka mahakama hiyo kusitisha kwa muda utekelezwaji wa makato ya fedha ya kufadhili mradi wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, mojawapo ya hoja tatanishi kwenye sheria ya fedha ya mwaka 2023.
The Court of Appeal made an order, that the order made on 10th July 2023, that is the conservatory order, suspending the Finance Act 2023 and the order prohibiting implementation of the Finance Act 2023 be and is hereby lifted pending hearing and determination of the appeal.
LSK ikisema serikali ya Kenya Kwanza iliorodhesha makato hayo kinyume cha sheria na wala Wakenya hawana nia ya mradi huo na serikali ilifaa kufutilia mbali mpango huo.
That the court does grant a conservatory order against the implementation of Section 31B and 31C of the Employment Act as introduced by Section 84 of the Finance Act.
Majaji watatu David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi wakisema hawana uwezo wa kuzuia utekelezwaji wa baadhi ya sehemu za sheria hiyo hadi kesi hiyo ikamilike, kwa kuwa mahakama ya rufaa ilitoa uamuzi wake majuzi na kuruhusu utekelezwaji wa sheria hiyo hadi kesi husika zikamilike.
On that basis that we decline to give any interim orders because we believe those matters of conservatory orders were resolved by the Court of Appeal. And all the issues raised may still be canvassed in the parties' pleadings and submissions. Those are our orders.
Pia mahakama hiyo ikifutilia mbali ombi la kumtaka spika wa bunge la taifa Moses Masika Wetangula na mwenzake wa seneti Amason Kingi kufika mbele ya mahakama hiyo kuhojiwa.
It's a very sad day for this country that a senator can say the speaker and the speakers are cheating in a court of law, and it is swept under the carpet by a judge of the High Court.
Thank you very much, Mr. Omtatah. Mr. Omtatah.
It's a very sad day, my lord, and it is something that we should not take lightly in this country. Otherwise, there's no point for rule of law.
Ila mahakama ikikubali ombi la Omtatah kumtaka mkurugenzi wa mamlaka ya kudhibiti kawi IPRA Daniel Kiptoo kufika mbele ya mahakama hiyo kwa kosa la kukaidi amri ya mahakama na kutekeleza makato ya ushuru wa mafuta licha ya kuwa mahakama haikuwa imetoa ruhusa ya utekelezwaji wake.
And then summons shall issue to Mr. Bargoria. Mr. Omtatah, please follow up the summons for service, eh? So that he can attend court, and then the parties send your pleadings and submissions in Word format.
Mahakama hiyo ikishauri kesi zote za kupinga mswada huo kuambatanishwa na zote kusikizwa tarehe 13 na 14 Septemba. Willy Lusige, KTN News, mahakama ya Milimani.
Taifa la Kenya limeadhimisha miaka 25 tangu